Kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV ni wakati mwingine saa karibu saa hii na tuko na Nedy Music, ndo mtu ambaye leo anazishikilia dakika zetu kadhaa, tutapiga naye interview kujua mambo mbalimbali ambayo yanamhusu na yale yasiyomhusu. Nedy Music, inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Eh bana, shwari, you good?
Fresh kabisa.
Umependeza sana Mnyamwezi.
Nashukuru sana.
Kuna ile ambayo nataka nijue, kuna baadhi ya watu na wasanii wanasema neno branding, hawajui branding kivingine maana yake ni nini. We kama msanii unaweza kutueleza maana branding ni nini?
Nafikiri branding ni ile bidhaa ambayo aidha unaifanya iwe biashara kwa watu wengine, namaanisha kwa uelewa wangu mimi. Leo hii naweza kuja na kitu kama saa, naifanya vipi iweze kupendwa, naifanya vipi iweze kuwa sahihi kwa kila mmoja, naitunza vipi isiwe na kasoro, naitengenezea mazingira gani hata ikiongelewa ipate sifa, kiasi cha kwamba hata nikisema hii saa nimeibrand, nimeifanya iwe ya kipekee, iwe ya kitofauti, kwamba inaweza kufanya kazi kwa watu wote, inaweza kutumika sehemu zote, watu wanaweza kuizungumza kwa uvizuri kokote. Lakini pia hata leo kama itatumika kwa maharusi ambao wataoana, basi hawatataka saa zingine, watataka hii.
Nimefurahi kusikia hivyo. Wapo ambao wanaamini wengine kwa wasanii na hata mashabiki, branding ni kupiga picha kali, umeposti branding kwa kwenye mjengo, branding labda maisha fulani vya Instagram yanakuwa makubwa kuliko real life. Hii tunaweka upande gani?
Nafikiri tulitoe lile neno la tunajibrand. Tukilitoa hilo neno itasaidia huyo ambaye anapiga picha kwenye gari, kwenye nyumba, anaposti picha kali, itasaidia kufanya kwamba aache hiyo tabia ya kusema tunajibrand. Kwa sababu leo hii nitakutolea mfano wa kampuni. Kampuni haitakutaka wewe kisa unapiga picha nzuri, bali itahitaji content zako ambazo ndo nasema zile content ndo tumezitengenezea mazingira ya watu kupenda. Tumezitengenezea mazingira ya watu kuvutiwa na kukisifia. Aidha akisifia anachokifanya Nedy, ina maana kamsifia Nedy. Akisifia kizuri ambacho watu wengi wanakizungumza, ina maana ameshamsifia Nedy. Sasa Nedy yule anajitengenezea nini ili asifiwe? Aidha kazi ambazo maybe project nzuri, vitu unavyovifanya kwa jamii vizuri, maisha ambayo unayaishi yanamuinspire kijana mwingine kiasi gani. Lakini pia leo hii akitokea mtu anasema anakukabidhi shati lake ufanye biashara ama ulitangaze kama biashara, watu wanalipokea vipi? Watu linawafika vipi? Wale wafuasi uliokuwa nao wewe wanakusupport kiasi gani kuhakikisha kwamba wewe ndo brand? Je, hao unaowasemea kwamba wanakuona wewe bidhaa, wanakununua hiyo bidhaa, wanainunua? So lile neno la tunajibrand kwa kupiga picha nzuri au kuposti kwenye nyumba ama gari sio sahihi, sio sahihi by the way.
Nedy Music anatembea na simu nne, ni branding au ni lifestyle tu?
Sio brand. Nafikiri ni maisha yangu ambayo nimechagua kulingana na vitu ambavyo niko navyo. Majukumu yangu binafsi yananifanya niwe hivyo.
Sawa, wakati unaachia ngoma yako na video yako mpya ya Amen, kuna clip, kuna kipande ukaposti kama unaosha vyombo. Nikapita kwenye comment za chini pale tukasema Nedy Music anapendeza sana akiwa kwenye staili za kuosha vyombo, kufua. Ikanipa swali nimuulize, Nedy Music huwa anamsaidia hata mpenzi wake kwenye labda kuosha vyombo, kupika na kufua?
Kabisa. Kabisa bro.
Unamsaidia?
Kabisa.
Kwenye kusaidia kwa upande mwingine utaona hii mbona kama kuna ule mfumo dume umeshaikuwa, mimi kuosha vyombo siwezi.
Kazi. Mimi sina baadhi ya kazi kwa sababu naamini yeye anafanya vingi kwa ajili yangu na mimi natakiwa kufanya vingi kwa ajili yake. Na neno sahihi ambalo nitalisema, mimi ni mwanaume ambaye hata mwanamke wangu naweza I mean, I don't know nilitumie neno gani, kwamba nguo zake zozote zile ambazo yuko nazo naweza kuzifua bila kujali, kwa sababu thamani yake kwangu ni kubwa, thamani yangu kwake ni kubwa.
True. Hadi za ndani.
Inawezekana kabisa. I don't think kama ni big issue kama ukiliangalia kiubinadamu na kiuwanaume. Leo hii mwanaume ukisema ufanye hivyo vitu, huenda we leo mtu akaumwa yuko kitandani, that means kwamba hawezi kunywa uji, anajisaidia hapo, ukasema huwezi. Sasa nguo ya ndani na kujisaidia kuna vitu gani tofauti? Lakini naamini kama mwanamke anaweza kunifulia mimi boxer yangu, ni nguo ya ndani, ina maana unataka kuniambia ni laana? Na wazazi wetu walikuwa wanafua nguo za wazee wetu, je, ni laana? So Nitataka kujifunza hilo kwa sababu silijui kiundani kwenye swala la dini.
Vipi mpenzi wako unakaa naye nyumbani au kila mtu anakaa kivyake?
Hilo sio zuri kulizungumza. Sina maanisha kwamba no comment, na maanisha tuzungumze amen zaidi na sio mpenzi zaidi. Samahani kwa hilo.
Sawa, lakini Nedy Music unajua ni mtoto wa Kiislamu na dini imemkolea kabisa, na kuna watu wanaamini na hata mimi pia naamini upande wa watu wa Kiarabu Arabu wa Pemba dini imemkaa, lakini Nedy Music yupo na mpenzi hajamuoa. Hiyo haikuathiri kivyovyote kwenye maisha yako?
No, hujaniuliza niko na mpenzi, sijamuoa. La kwanza, lakini la pili, familia yangu, mama yangu wanajua kabisa mimi naishi mwenyewe, siishi na mtu ndani. Hilo liko wazi kabisa.
Lakini kuwa na mpenzi haikuathiri labda kwenye maisha yako na kwenye familia, situation mtu wa Kiislamu na hivyo?
Unajua dunia sasa hivi kuwa na mpenzi sio kwamba ni sawa, kwa sababu wanasemaga la takrabu zina mpaka uwe umeoa. So siko proud na hayo mambo kwamba eti mimi najisifu niko na wapenzi alafu dini naijua, siko proud na hicho kitu. Kwa hiyo nakiomba tusiingie sana kwenye dini nikapata makosa, ama wewe unayeniuliza ukapata pia makosa.
Sawa.
Nimeulizwa siko karibu na Maslay Queen ambao mimi siwajui ni watu wa aina gani, na ndio maana nikamwambia kwamba JR siwajui ni watu wa aina gani, lakini kama hunioni nao karibu, that means wao hawana cha kujifunza kwangu, lakini pia mimi sina cha kujifunza kwao.
Huhofii kupoteza labda watu wa karibu au hata marafiki kutokana hauna cha kujifunza kutoka kwao?
Ukimwita rafiki, ukimwita mtu wa karibu, that means nacho cha kujifunza kwao na wao wanacho cha kujifunza kwangu, ndio maana ukawaita marafiki na watu wa karibu.
Watu pia kwa upande mwingine wanaweza kusema Nedy ameachia ngoma kipindi hicho tuko busy sana na corona, yeye ameachia ngoma ya M ni kwa ajili ya faraja faraja, kama anatembelea upepo wa ugonjwa naye anapita nao.
Sitembelei upepo kwa sababu nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuachia project yangu ambayo niliwekea target, so watu waweze kuburudika na kujifunza pia, kwa sababu unaelimisha wimbo huu na unatoa faraja kwa kila mmoja, kwa sababu target sio ugonjwa huu, kwa sababu sikuwa najua kama utatokea. Target ni wagonjwa wote walioko mahospitalini, ni watu wote ambao wanakatishwa tamaa, ni watu wote ambao wanapitia changamoto zinazowafanya waamini ndoto zao haziwezi kufanikisha.
Sawa, cha mwisho ya kumalizia kwa mashabiki zako wanaofuatilia kazi zako.
Amen iko kwenye digital platform zote, namaanisha YouTube na zingine zote, wanaweza kuangalia video na wanipokee na wimbo huu mpya baada ya muda mrefu sana kuto kunisikia. Nawapenda sana, asanteni sana. It's a name problem, Nedy Music, Fine Boy from Tanzania, Fine Boy CEO, Mpemba mmoja tu.
Shukrani.